Wewe fundi, unaponiona hapa nimekutafuta.
Sawa.
Nimepita kanisani kwenu nikaambiwa umeshatoka. Nimefika nyumbani hapa sijakukuta. Nimeuliza majirani niambia upo kanisani. Nimepita mitaa yote sikupati. Sasa naomba uniambie. Tulielewana gauni hili nilikuletea kitenge hiki ukaniambia nilipie 20,000 mashono.
Sawa.
Alafu nimekinunua kitenge hiki 25,000. Cha kushangaza na cha kuniumiza kitenge hiki tulivyokubaliana umekosea kabisa. Gauni halinitoshi, ni dogo, linanibana. Alafu halina zipu. Ndani hujapiga overlock, hujalikunja. Sasa naomba uniambie, sijajua ulikuwa unatafuta nini.
Nilikuwa nawahi kanisani dada.
Kwa hiyo kama unaweka kanisani unafanya vitu kiolela.
Hapana, nimefanya kwa ubora. Maana siona limekaa vizuri jamani, nguo si hapa.
Kwa ubora gani? Kwa ubora gani? Umenishonea, unaniwekea turembo utafikiri unamshonea mtoto. Chini ndo hivi, cheki ulivyoweka dati hazielewekeleweki. Chini hujakunja, miungo mingi na katika kitenge pisa tunaona ziko hapana hapana. Kitenge cha gharama ujue.
Sawa.
Na hakijashuka kutoka mbinguni. Nimekinunua kwa pesa zangu. Sasa naomba tuelewane, tuelewane, tuelewane. Naomba kitenge kanichukulie hela zangu, ununue kitenge kama hiki hiki, unipe gharama za mashono nilizokuwa nimekulipa, alafu na fidia za usumbufu juu, kwa sababu haiwezekani. Nimekutafuta, nimelipia nauli za kutosha, na kuja sikupati. Baadaye unakuja kurahisisha na mtuma mtoto siwezi kukuelewa.
Sikia dada, sikia.
Nisikia nini?
Sikiliza hii gauni sawa? Ilikuwepo ndani. Kipule mbe nashona ikafika masaa ya kwenda kanisani, nikaona ngoja nishone haraka haraka, nikawa nimeishona, lakini iko ina ubora hii gauni, ina ubora.
Hapana, hapana. Unaona hii nguo niliyovaa? Unaiona?
Sawa.
Unaiona? Hii nguo hii alishonea binti moja pale kanisa la Kikosikazi anaitwa Anastasia. Sikusumbuana naye huyu mtoto, sikusumbuana naye. Nilimpa kitenge, nikampa hela, ameshona alivyoniambia njoo kesho mama, nimefika gauni langu nimelikuta kwa ubora kabisa. Sikusumbuana naye. Sasa wewe huko kanisani kwenu kama mnafundishwa kwamba hautaki kufanya kazi, kila kitu tunamwachia tu Mungu. Sasa tusiongee sana, usinisemeshe sana. Usinitibue nisije nikaongea mengi. Cha kufanya fanya hivi mwanangu, fanya hivi. Katafute hiyo 20,000, 25,000 ya kitenge na hiyo 20,000 ya mashono na usumbufu na nilizokuwa nakufuata hapa kwako 5,000. Jumla 50,000. Ni huna.
Mimi sina, nilitoa yote kanisani, nikatoa sadaka yote.
Ha? Yaani unatoaje kanisani hela?
Nilitoa zote haki ya nani? Nilitoa zote.
Hapana, hapana, siwezi kukuelewa. Ah?
Sina hata 100 hapa.
Kwa hiyo umetoa mchango kanisani wakati unajua mimi bado nakudai kitenge changu hujakamilisha maisha. Sasa cha kufanya, yaani tusiongee sana, tusiongee sana. Kwa sababu mimi nachokijua kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Haiwezekani unavyozidi kumcha Mungu badala ya kufanya vitu kwa ubora unazidi kuharibu. Gauni kama hili mimi nalivaa wapi sasa? Navaa wapi? Sisi kanisani kwetu tunavaa nguo zilizoshonwa kwa ubora. Eh? Hata kama na gauni mna magauni mawili matatu, unakuwa na magauni matatu ambayo umeshona kwa ubora, sio magauni ya hivi. Sasa tusiongee sana, nipe nirudishie hela zangu. Kama walokole ndio mnashonaga kwa kulipua lipua hivi, hapana. Basi bwana nirudishie kitenge changu nikapeleka kwa yule binti ana kikosi kazi ambaye alishonea gauni hili kwa ubora tena bila usumbufu.
Dada, hela zote zote nilipeleka.